Za mitambo. Watu wanne ambao walihusishwa na mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na mwendesha teksi Joseph Muiruri hatimaye wamepewa hukumu baada ya miaka 6 tangu mauaji hayo. Kwenye hukumu yake, Jaji Jessie Lesiit aliyataja mauaji ya watatu hao kuwa ya kinyama. Shadrack Miti na taarifa hiyo.
Baada ya zaidi ya miaka 6 ya kesi iliyohusisha vikao 185 vya mahakama, hatimaye ofisa wa polisi Frederick Ole Leliman aliyetuhumiwa kwa kupanga na kuyatekeleza mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri amehukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia ya mauaji.
It was his confession.
Washtakiwa wenza na washirika wake Leliman kwenye mauaji hayo, Stephen Cheburet Morogo na Sylvia Wanjohi, walifungwa miaka 30 na 24 mtawalia, huku Peter Ngugi aliyetuhumiwa kutoa taarifa kwa polisi akifungwa miaka 20.
The meticulous planning, implementation, and the brutal execution of the deceased. To say the least, this was a most foul murder, an execution that was most heinous.
This was a very complicated case in the sense that the organizers were quite sophisticated and planned every stage, and it was almost a perfect crime.
This case is one that is of significance in the criminal justice system because it involves senior police officers.
There may be no joy in this moment because we have lost 3 human beings and it has taken 6.5 years for this case to be concluded, but there is a sense of justice.
Kwenye hukumu yake, Jaji Jessie Lesiit alimtaja Leliman kuwa mtu aliyetumia madaraka na cheo chake cha kuwa polisi kwa kupanga na kutekeleza mauaji hayo.
Now, the conspiracy involved high-level planning and organization, meticulously carried out. It involved sophistication and the use of technology.
We will have loved to have a higher sentence for the second, third, and the fifth accused. But we believe that this sends a strong message to the people, especially the police officers who have been given the mandate to protect Kenyans, and they turn those particular mandates to violate the other Kenyans.
We are very happy that justice has been served, and at least now Willy can rest in peace. And along the way, we had lost hope. We thought it would never happen. But we really thank God because our God is a God of justice.
We had confidence with Jessie Lesiit from the word go. Although haijakuwa rahisi, it was very tough, lakini Mungu ametushindania.
Mimi nimefurahia na hiyo uamuzi wa koti, na Lesiit amefanya kitu ya maana sana.
Kwenye kesi hiyo, upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi 46 na washtakiwa wakiwasilisha mashahidi 36. Ila mawakili wa washtakiwa waliipinga hukumu hiyo.
Here is a case whereby you have one accused person who is acquitted because his technology and the phone and the details of his movement on that day get him acquitted. The same technology that could have acquitted the first and second accused person, showing that they could not have been at the scene when this crime occurred, is used to convict them. So the court uses double standards.
Wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na mwendesha teksi Joseph Muiruri walitekwa nyara walipokuwa wakiondoka mahakamani Mavoko katika kaunti ya Machakos mnamo Juni tarehe 23 mwaka 2016. Walikuwa wanatoka mahakamani kufuatilia kesi ambapo Mwenda alikuwa amemshtaki Leliman. Watatu hao walitekwa nyara na kusafirishwa hadi kituo cha polisi cha Syokimau na kisha baadaye kuuawa. Miili yao ilipatikana kwenye mto Oldonyo Sabuk ikiwa imekatwakatwa na kufungwa kwenye magunia. Mnamo Agosti mwaka jana, idara ya DCI ilisimulia baadhi ya matukio yaliyozingira mauaji ya watatu hao. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Frederick Leliman ambaye ni ofisa wa polisi alibuni mpango mzima wa mauaji hayo kufuatia hofu kwamba angepoteza kazi yake baada ya Josephat Mwenda kumshtaki kwa mamlaka ya IPOA. Stephen Morogo ambaye pia ni ofisa wa polisi alikuwa mtu wa karibu sana na Leliman. Aliambatana na Leliman kwenye utekaji nyara wa watatu hao na baadaye kuambatana nao hadi sehemu ya mauaji. Kisha baadaye alimsaidia Leliman kutupa miili hiyo.
Naye Silva Onjui alikuwa akishika doria katika kituo cha polisi walichofungiwa Willy Kimani, mteja wake na dereva, ila hakurekodi majina yao katika kitabu cha matukio almaarufu OB. Naye mtoa taarifa kwa polisi Peter Ngugi alipewa jukumu la kufuatilia marehemu na kumpa ripoti Leliman. Aidha, alipewa kazi ya kulitupa gari la taksi lililokuwa likitumiwa nao Willy Kimani na wenzake, na pia alihusika katika kusafirisha miili ya marehemu hadi sehemu ilikotupwa. Wafungwa wana muda wa siku 14 kukata rufaa. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tunawaombea familia hiyo faraja, kwa maana kumpoteza mpendwa wako katika njia hiyo huwa inasumbua mno. Na tukiendelea na taarifa zetu, nyuzi joto